وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Na shetani atasema itapokatwa hukumu, hakika Mwenyezi Mungu alikuahidini ahadi ya kweli, nami nalikuahidini, lakini sikukutimizieni. Na sitakuwa na mamlaka juu yenu isipokuwa nilikuiteni nanyi mkaniitikia. Basi msinilaumu mimi, bali jilaumuni wenyewe. Mimi siwezi kuwa mtetezi wenu, wala nyinyi hamwezi kuwa watetezi wangu. Hakika mimi nilikataa tangu zamani kunishirikisha na Mwenyezi Mungu. Hakika madhalim watakuwa na adhabu chungu.
وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام.
Na walioamini na wakatenda mema wataingizwa katika mabustani yapitayo mito kati yake, wadumu humo kwa idhini ya Mola wao mlezi. Maamkio yao humo yatakuwa salamu.
ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون.
Hebu hukuona vipi Mwenyezi Mungu alivyopiga mfano wa neno zuri? Ni kama mti mzuri, mizizi yake ni imara na matawi yake yako mbinguni. Hutoa matunda yake kila wakati kwa idhini ya Mola wake mlezi, na Mwenyezi Mungu huwapigia watu mifano ili wapate kukumbuka.
ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار.
Na mfano wa neno ovu ni kama mti muovu uliongolewa juu ya ardhi, hauna imara.
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء.
Mwenyezi Mungu huwatia imara wenye kuamini kwa kauli ya imara katika maisha ya dunia na katika akhera. Na Mwenyezi Mungu huwaacha kupotea hao wenye kudhulumu. Na Mwenyezi Mungu hufanya apendavyo.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Mwenyezi Mungu atapopitisha amri yake ya kuwaneemesha watiifu na kuadhibu wenye kuasi, Iblisi atawaambia wanaomfuata, hakika Mwenyezi Mungu amekuahidini ahadi ya kweli kuhusu kufufuliwa na malipo, na ameitimiza. Na mimi nimekuhalaini ahadi ya uongo ya kwamba hakuna kufufuliwa wala malipo. Nami nimekwenda kinyume na ahadi yangu, nami sikuwa na nguvu, nanyi hata nikulazimisheni kunifuata. Lakini nimekuitieni kwa ushawishi wangu wa upotovu, nanyi mkaja mbio kunitii. Basi msinilaumu kwa sababu ya ushawishi wangu, na zilaumuni nafsi zenu kwa kuniitikia. Wala mimi hii leo si wa kukuokoeni na adhabu, na nyinyi hamwezi kuniokoa mimi. Mimi leo nakataa huko kunishirikisha mimi na Mwenyezi Mungu huko duniani mlipokuwa mkinitii kama mtumwa anavyomtii bwana wake. Hakika makafiri watapata adhabu chungu.
Na akhera wataingizwa wenye kuamini na wakatenda vitendo vyema katika mabustani yanayopitiwa na mito chini ya majumba yake kwa idhini ya Mwenyezi Mungu mtukufu na amri yake. Maamkio yao humo kutokana na malaika ni kufahamisha amani na utulivu. Je, ewe mtu, hujui vipi Mwenyezi Mungu alivyofananisha neno la haki lililo zuri na neno la uongo lililo baya? Amelimathili neno zuri lenye faida kuwa ni kama mti wenye manufaa. Asili yake ni mizizi iliyoshikilia barabara kwenye ardhi na matawi yake yamenyanyuka kuelekea mbinguni. Hutoa matunda yake kila wakati aliyouweka Mwenyezi Mungu yazae kwa mapendekezo yale yaumba. Hivyo hivyo ndivyo tamshi la tauhidi, upweke wa Mwenyezi Mungu ni lenye kuthibiti katika moyo wa muumini. Amali yake inapanda kwa Mwenyezi Mungu na inamfikiria baraka zake na thawabu zake kila wakati, na Mwenyezi Mungu anawabainishia watu kwa mifano. Anashabihisha maana kwa vitu wavijuavyo ili waumini wawaidhike. Neno la uongo baya mfano wake ni kama mti mbaya uliongolewa, umetupwa juu ya ardhi, haukusimama imara. Hali kadhalika neno la uongo lilokataliwa halina uthabiti, kwa kuwa halikuungwa mkono na hoja. Mwenyezi Mungu anawathibitisha imara wanaoamini juu ya neno la haki katika uhai wa duniani na siku ya kiyama pia. Na Mwenyezi Mungu huwabaidisha nalo neno hilo makafiri kutojitengenezea wenyewe. Mwenyezi Mungu hutenda takavyo, akiwathibitisha baadhi na kuwaacha kupotea wenginewe. Hapana wa kumtoa kombo kwa hukumu yake wala mwenye kurudisha uamuzi wake.